Nimpende anipe mapenzi ya kweli, anionyeshe thamani ya mapenzi. Kiukweli sijiwezi, nachohitaji yananitesa mapenzi, oh mimi.
No, madam. No, madam.
Nakuona unaendelea na usafi.
Yeah, madam. Si unajua anaweka mazingira katika hali ya usafi.
Basi sawa, mimi natoka naelekea kazini. Vitu vipo hapo, uandae chakula mapema. Nahisi leo nitachelewa kurudi.
Sawa madam. Ila kuna baadhi ya vitu kidogo kwenye friji nafikiria vimeisha. Kwenye friji kuna karoti zimeisha, lakini jikoni chumvi hamna. Kwa naomba ukirudi basi uje navyo, maana najua ni mpenzi sana wa karoti.
Basi sawa, usijali, nikirudi nitakuja nao.
Haina shida madam, nashukuru.
Bye.
Haya, asante.
Yo. Oho, vipi leo?
Salama toka asubuhi.
Safi tu, kwema?
Kwema. Ndio nilikuwa natoka.
Aha. Sawa, hebu njoo mara moja kwanza na maongezi na wewe. Sasa mdogo wangu, nimekuita hapa kuna maongezi kidogo. Sawa. Unajua katika familia ni tupo wawili tu, mimi na wewe. Kwa hiyo cha kukusihi, naomba uzingatie sana masomo. Sawa mdogo wangu, usijihusishe na mahusiano. Ukichanganya vitu viwili lazima kimoja kitakuponyoka, alafu kile cha muhimu ndio kitakuponyoka. Alafu tambua kampuni inatutegemea, na wewe natarajia ukimaliza masomo uje tuungane kuendesha ile kampuni. Sasa sihitaji kuja kusikia tena umejihusisha na mahusiano. Sawa?
Sawa. Mimi nimekusikia basi. Tangu uanze kuongea mpaka hapo ulipofikia. Msingi kwamba nikuahidi tu kwamba sitakuja kufanya kinyume na matakwa yako. Wazee walikuachia mimi unilee kama wewe walivyokulea, na ndio hivyo unafanya. Kwa hiyo nikuahidi tu kwamba sitakuja kukuangusha. Kitu ambacho kilichonipeleka shuleni ndio hicho ambacho mimi nakifuata. Hivyo vingine vitakuja baadaye.
Oh. Sawa. Nafurahi kusikia hivyo.
Mimi nikutoe tu wasiwasi bro. Usiwaze kabisa kuhusu mimi. Ni mtu mzima na najielewa. Pia naona muda unakaribia kuisha. Acha mimi niwahi chuo.
Oh. Okay, sawa. Vipi lakini? Pesa ya kutumia unayo?
Mimi naona ile pesa ulinipitia jana bado inanitosha sana.
Sawa.
Uwe na asubuhi njema.
Haya mdogo wangu, uwe na masomo mema.
Nashukuru.
Sawa.
Kwa toka nimekupigia simu uje, umejizungusha wewe mpaka saizi naona.
Ah, sio kwamba nimefanya makusudi. Ila kuna rafiki yangu mmoja pale juu hivi kafungua duka lake jipya la simu. Kwa hiyo aliagiza mzigo, aliniambia nikauangalie kama uko poa au vipi. Kwa hiyo nimepitia pale tukachekicheki mzigo nini afu. Kwa hiyo hata sijaangalia kwa umakini lakini nikamwambia na mwai mwa mtu kwa hiyo.
Kwa umechukua. Ila unakumbuka kwamba masuala ya vitu vya mkopo sipendi.
Hapana. Hamna, sijakopa. Ile nimemwambia tu kwamba anihifadhie, aniwekee, yani kama order nimeweka kwa sababu nikajua kabisa nikija kwako wewe utakea, hakuna shida.
Shilingi ngapi zinauzwa?
9,000 aliniambia. Sio bei sana, ni zile tu za mikanda hivi. Kwa hiyo
Basi sawa, haina shida. Ila leo si unalala?
Sio nilale.
Hamna bwana, ulale, mimi nakumisi.
Hamna shida.
Unalala.
Wewe tu tena mimi nalala, hamna shida.
Karibu.
Wewe ni nani?
Baby, karibu ukae kwanza.
So baby, nimekuuliza huyu ni nani? Hivi mwanamke, una akili sawa sawa wewe? Yaani nyumba ninayolipia kodi mimi, unakuja kuingiza mwanaume? Hivi mwanamke nikupe nini wewe? Eh? Sikujali wewe. Na kuhudumia kwa kila kitu. Unakula, unavaa, unapendeza. Mpaka watu mtaani wanasema unapendeza. Kwa hiyo ndio faida yake. Unakuja kuingiza kidume ndani. Mwangalie mwanaume mwenyewe. Anavaa vipuli sikioni. Hao ndio wanavaa swali kwenye mapaja hao. Leo kuja kuingia ndani ya nyumba yangu. Nisikize nikwambie, mimi si mtoto mdogo. Mimi ni mtu mzima na na akili timamu. Mimi natumia pesa, situmii makaratasi. Sasa kaa ujue kuanzia leo sahau kama ulishakuwa na mwanaume kama mimi.
Na kuna wakati nateseka, unayempenda kupendi na uliye naye sasa na kudanganya.
Wewe ulikuwa unataka kumfuata, si ndio?
Ilikuwa ni muhimu pia kumfuata.
Kwa nini unanichukuliaje mimi? Eh? Kweli mimi sina pesa, lakini pia mimi ni mwanaume. Na pia nahitaji mipaka ya kuheshimika. Kwa hiyo mwamba kaja kafoka hapa mbele yangu, sawa? Alafu anaondoka, anataka aondoke na wewe. Unanionaje mimi wewe? Au labda kwa sababu nakupenda ndio maana yani unachukulia tu kwamba yani baridi tu, si ndio?
Furaha imekimbia na kuipata sizani.
Sasa basi. Chagua moja. Show kali au kwa yeye mwenye pesa.
Wanaosimamia kucha kitandani hao ndo naowapenda. Kaka, kama show zako za kijinga, hebu shika njia nenda.
Ndio hivyo, yani hapo hata sielewi na ipo gereji nimepewa muda mpaka kuipata. Kwa hiyo itabidi nitafute tu usafiri wa ziada ili niwe naenda kazini. Hem, subiri kwani. Wewe kaka vipi?
Samahani.
Kuna wakati nacheka napopata penzi jipya.
Oya dogo. Umeona yule msanii yule? Sio amuita Queen Darleen yule. Aisee ni bonge la pisi. Alafu sasa nimekumbuka nilipomwona yule msanii. Oya, katika ile pita pita zangu leo kuna pisi moja nimekutana nayo. Yaani kama movie. Yaani ninapokuambia kama movie kweli. Nakatisha tu kona nikakumbana naye.
Oya mdogo wangu, ndani ya dakika 5 nimeduaa kuangalia ile totos. Yaani limeumbika lina shape yake. Yaani mwenyewe bazavo nakwambia ni muda mfupi tu nikatokea kumpenda. Yaani nimempenda moja kwa moja nikasahau yote yale yalonitokea kwa kile chuma nilichokutana nacho pale. Peace peace kweli baba. Na katika maongezi yake nikasikia amiko safari yako imeharibika, upo kwa fundi. Sasa mimi nataka nitumie chance hiyo hiyo kwa sababu usafiri wake ni mbovu. Nataka nifanye kama boda boda. Niwe nampeleka mizunguko yake yote ili niweze kumpata.
Ah, chunchu chunchu. Madam huyo.
Wewe tena.
Naona umetulia, unachezea chezea vya wazungu hapo.
Kawaida.
Kama Marekani vile. Siwezi kuongea sana lakini sasa chakula kipo tayari. Nimeshaandaa. Si unajua mambo ya masotojo nimeshakaangiza mimi. Ya, mezani pale chakula kipo.
Sawa.
Karibu mezani.
Sawa.
Basi sawa, mimi nipo ndani. Ah, sawa.
Brother naye unanichekesha sana. Ila mimi nataka nikwambie kitu kimoja. La, unaweza kuwa ushauri ukaupokea au wewe mwenyewe ukauacha. Wanawake wote mama yao ni huyu mmoja. Kwa hiyo kama tu umeona naye leo na leo hii ukakuvutia, ukakusababisha kila kitu, nikushauri tu kwamba kuwa makini bro. Na hiyo mbinu yako ya kusema kwamba unataka kujifanya wewe uwe dereva bodaboda, mimi sijaiafiki kabisa. Kwa muonekano huo, mtu gani huyo ambaye atakaye kuja kukubali tu kwamba wewe ni dereva wa bodaboda kwa muonekano ambao wewe uliokuwa nao? Sio atakuja kugundua kwamba nyinyi ni wale wajanja wajanja tu wa mtaani.
Unafikiri mdogo wangu nitaenda hivi smart hivi? Nishakwambia naenda kivingine. Nitajifanya fukara ili niweze kumpata, na nakuhakikishia ile toto zitaliona hapa nyumbani.
Sawa. Sasa mimi nipinge nani wakati wewe ndo mastermind? Ngoja mimi nikae nisubirie tuone marejeo yake.
Okay, sawa.
Poa, haina shida.
Fresh bwana, kama kawa.
Kama kawa bwana.
Mambo yanaendaje?
Kama kawa.
Karibu.
Asante sana.
Niambie ndugu.
Ila ndugu yangu, niko na shida. Na kutoka kwangu huko kote mpaka kuja kwako, na imani kabisa kwamba wewe utanisaidia. Kwa sababu wewe ni ndugu yangu wa muda mrefu sana. Nilikuwa na shida ya pikipiki. Kwa kipindi kifupi tu, pale ambapo nitakapomalizia shida zangu nitakurejeshea.
Bwana, ni paka mtihani ndugu yangu. Unajua bwana, unajua hii chombo hii bwana, pikipiki mimi sio kwamba nakaa nayo labda kwa labda mimi ubisho tu na kutuna na vitu kama hivyo. Mimi chombo bwana ndo ajira yangu. Sawa. Unaniona na zurura mtaani humu na vitu vingine hivyo, natumia sana nini? Ile chombo. Na inarahisisha misafara. Kwa hiyo mimi unaona nakula na vitu vingine ni ile ile chombo. Sasa ndugu yangu unavyoniambia kama wiki, kweli familia lakini kamzozo sio unajua.
Hujanielewa.
Ndio.
Namaanishaje? Kwani wewe pikipiki yako ni kipande chako unapeleka shilingi ngapi labda tuseme kwa bosi wako?
Unajua kile chombo sisi bwana ndo madereva official. Yaani madereva ambao hatubishi kama wengine wanavyobisha, wana mara amechukua gunia, amefanyaje, mara amechukua.
Najua
Hapana, yani kazi zangu mimi sometimes unakuta mpaka bodaboda mimi napiga zangu geto hapa. Umeona? Nimetola zangu geto tu kwenye kikochi kama hivi. Mara oya simu imeita kingolongota kimepanda na okota simu. Oya nirushe sehemu fulani. Umeona yupata shilingi 2000, shilingi 3000. Hapo sometimes mimi ndo nafanya kitonga kwa watoto wazuri. Unaelewa zile? Yani pisi zenyewe wakiniona tu bly bly basi.
mimi nakujua.
Umeona bwana? Kwa hiyo sio kwamba tunapata hela nyingi sana. Yaani kwa siku unakuta nikiingiza tu kipande cha bosi kile shilingi 8,000. Umeona? Nimempelekea bosi, na mwenyewe nikabishabisha nikapata shilingi 5,000 nalala. Umeona bwana? Kwa hiyo unakuta kwa siku mimi shilingi 14,000 Nipitie mbali. Naingiza hela. Umeona bwana? Ndio. Kwa hiyo unakuta lazima hivyo yani kaka.
Basi sawa. Mimi kwa kila siku nitakulipa 20,000.
Yeah, serious. 20,000?
Yaani kwa kila siku nitakuwa nakulipa 20,000. Kwa maana ya kwamba bosi wako utampa 8,000, hiyo itakayobakia kama unasemaga balance ndio hiyo itakuwa ya kwako wewe.
Unajua ndugu yangu, mimi unajua masiala ndio kitu ambacho mimi sikipendi. Umeona bwana, masiala mimi kitu sikipendi. Alafu ujue hiyo hela uliotaja hiyo, ujue hiyo hela hiyo ujue sio masiala. Kwa hiyo kutwa moja mimi nitakuwa naingiza shilingi 20,000.
Ndio tunaongeaga masiala lakini kwenye mambo mengine. Ila leo nipo serious kwa sababu shida nalo sana na uhitaji nalo sana.
Mimi nani nipinge? Mimi nani nipinge? Yaani napata wapi nguvu ya kupinga labda kwa 20? Yaani jioni moja 20, jioni nyingine 20. Yaani nani? Mimi nani baba? Tajiri. Mimi nipinge nani?
Dada vipi bora?
Ni wewe tena.
Ndo kazi yangu.
Sawa. Maisha. Karibu sana.
Asante.
Jisikie kama uko nyumbani. Pia naomba nikuulize kitu.
Bila shaka.
Hivi una kazi nyingine tofauti na hiyo?
Kiukweli sina kazi nyingine zaidi ya bodaboda.
Okay, sawa. Nimependa sana jinsi ulivyo. Smart muda wote. Pikipiki safi. Nahitaji tupeane mkataba. Wewe bodaboda yangu. Utachagua wewe nikulipe kwa siku, kwa wiki ama kwa mwezi.
Sawa madam, nimekuelewa. Tufanye kwanza kazi. Alafu mambo mengine yatafuata hapo mbeleni.
Okay, sawa. Kwa kuwa nimekuchagua mwenyewe, acha tufanye kazi. Maana nimependa usmati wako, nimependa pikipiki yako. Iko vizuri kiufupi, yani ndio nayoipendaga. Nataka tufanye kazi, sawa? Hello. Hello. Vipi?
Amna madam. Nimekuelewa.
Bro, vipi?
Ah, vipi dogo?
Fresh.
Kumbe upo?
Nipo hapa. Nakuona tangu unaingia.
Ah, sasa dogo nikwambie, mtihani wangu wa kwanza nimeshaufaulu.
Mtihani gani?
Siku sule pisi amekubali moja kwa moja niwe bodaboda yake official.
Usiniambie bro.